Meya Boniface Jacob, unazungumziaje kuhusiana na hali ya kisiasa sasa hivi ukilinganisha kwamba tunaona baadhi ya viongozi mbalimbali kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na vyama vingine wakihama kutoka sehemu moja kwenda CCM? Unazungumzia vipi kwa kifupi?
Kimsingi ni siasa za bei rahisi ambazo Tanzania tumewahi kuzizoea. Sasa kwa bahati mbaya wenzetu chama tawala ambao wanatakiwa wafanye saizi mambo mbalimbali kwenye nchi hii, baada ya kuona wameshindwa kuongoza nchi, sasa wanataka kuwadaa wananchi kununua baadhi ya wanasiasa. Ndio maana unaona kidogo upepo umekuwa hivyo, na bahati mbaya kidogo maisha magumu, baadhi ya wanasiasa nadhani wamebanwa, wananunulika.
Kuna tetesi na tumeona umekanusha kuhusiana na mbunge wa Kibamba Mheshimiwa JJ John Mnyika. Labda ni kweli kwamba Mnyika anahama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda CCM?
Mnyika hami, nilikuwa naye jana mpaka usiku analala, na najua kuna shinikizo kubwa la kiongozi mmoja mkubwa kabisa kwenye nchi hii, anatuma watu mbalimbali wamshawishi Mnyika, anamtumia mpaka yule aliyemteua juzi balozi amshawishi Mnyika, lakini Mnyika yuko imara na Mnyika hatetereki, na Mnyika sio wa bei rahisi wa kusema anaweza akanunulika. Nadhani watu tu waondoe shaka pamoja na vishawishi vyote, lakini Mnyika ameendelea kusimama imara.
Tumeona kuna tweet mbalimbali ambazo wanazitweet baadhi ya watu kumzungumzia Mnyika, labda ukimya wake wa muda mrefu tumsikilize tumsikie akizungumza katika vyombo mbalimbali vya habari au kujitokeza kuzungumza haya na yale, kwamba wanamhusisha na yeye kukaa kwake kimya ndio kunampelekea kwamba watu waseme kwamba anahama.
Kwanza watu wengi hawajui Mnyika sio kwamba yuko kimya. Mnyika anaumwa muda mrefu sana, na anapopata nafuu anatoka anaendelea na majukumu yake. Na Mnyika hajaanza leo tu kuumwa, ameanza kuumwa tangu kipindi cha uchaguzi, na mara nyingi watu wanaoshinda makao makuu ya Chadema watamuona Mnyika kila siku anaenda ofisini, lakini sio mtu wa kufanya zile siasa ngumu za rapsha tena, kutokana na afya yake haimruhusu sana. Kwa hiyo niwaambie watu tu kwamba sio Mnyika yuko kimya. Mnyika akitengamaa atarudi na moto wake ule ule na atafanya shughuli zake vile vile.
Kuna taarifa kwamba kuna mbunge mmoja kutoka Dar es Salaam, lakini pia kuna mbunge mmoja kutoka kanda ya kaskazini. Labda ni akina nani hao na mmechukua jukumu gani kukudhibiti hilo?
Kwa sasa hivi hatufahamu, lakini wacha tuone vikao vikuu vya chama kesho vinakaa. Kamati kuu kesho ikikaa watatoa taarifa kama chama, badala ya kila mmoja kutengeneza taharuki ya kusema fulani anaondoka, na vingine ni propaganda tu za CCM, wanataka kugombanisha watu wetu. Ni tu wasiwasi kwamba mambo hayako hivyo ambao watu wengine wanavyoyasema.
Mwenyekiti amekaa kimya kwa muda mrefu, azungumzi chochote, na watu wana wasiwasi kwamba labda mwenyekiti amekata tamaa.
Hapana, ndio maana nimesema kesho kuna kamati kuu, watu wote wenye majibu kutoka kwa mwenyekiti wasubirie kesho baada ya kikao cha kamati kuu, nadhani mwenyekiti ataongea.